Hoi, Wanavumbua TV, karibuni sana katika kipindi cha michezo, na hii ni asubuhi njema ya Jumapili ya leo. Leo tunaangalia soka iliyotandazwa jana pale Kongo, nchini Kongo, wakati pale Simba ikiwa na TP Mazembe ikianza kufunga lenye goli dakika 3 kabisa katika mchezo huo alifunga Emmanuel Okwi, lakini baada ya mchezo kufungwa lile goli, kuna jamaa mmoja baada kama dakika 10 na ngapi hivi zikipita dakika 20 na hivi, jamaa huyu anayejiita Kotei akaweza kuumia katika penalty box la Simba. Alivyoumia huyu jamaa anayejiita Kotei, ndo papo alivyotolewa nje, papo kwa papo goli likafungwa, goli la kusawazisha la TP Mazembe. Mpira kaendelea, TP Mazembe akapata goli la pili kipindi cha kwanza, cha pili kikaenda, cha kwanza wakiwa kwenye ushindi wa 2-1, yani TP Mazembe 2-1 na Simba ilikuwa 1. Ukianza kuangalia sasa hapa tunamuongelea Kotei kuwa eti Kotei tulivyosikia skendo na zilizotufikia hapa Vumbua TV ni kwamba Kotei ndo aliyeshika ile kamati ya ufundi ya Simba. Maana ya Kotei kushika kamati ya ufundi ya Simba ina maana goli lililofungwa lile la Emmanuel Okwi, mpira Simba walikuwa kweli wanalinda linda vizuri na kujiamini kweli, lakini Kotei pale alipoanguka chini tu na kutoka nje ndo goli likafungwa pale pale. Yani goli lile lilifungwa katikati ya ile 18 bora penalty box lilifungwa goli ambalo wachezaji wa Simba mabeki hawakujua cha kufanya zaidi ya jamaa aliyejitokeza kupiga shuti kali lililomshinda golikipa ambaye anaitwa Manula, ambaye Manula jana amecheza vizuri sana, ndo aliyeiokoa Simba. Hatuna mengi zaidi ya kuongea, zaidi ya kusema wachezaji wa Simba sasa hivi sasa wanaonekana ni kwamba ni wanyonge, wameshikana uchawi. Na kwa nini jamaa alitoka nje wakati alikamata kamati ya ufundi ambao ndo dawa? Si jamaa alikuwa ni mwepesi na hii ni kwa Wakongo. Wakongo ndo wachawi zaidi, maana kumbuka hiyo mechi iliyopita ilikuwa ni bila bila. Asanteni sana.